Na tukiachana na masuala yayo ya siasa, tuangazie yale ya elimu, ambapo shirika moja la kijamii linashughulikia ubora wa elimu limekosoa mpango unaopendekezwa wa kulipa karo kupitia kwa mfumo wa E-Citizen, likidai kuwa utawatatiza wazazi wanaolipa karo kupitia kwa njia zingine ambazo hazihusishi pesa taslimu. Shirika hilo limeishauri serikali kukoma kutekeleza mipango kama hiyo bila kuwahusisha wadau muhimu.
Uamuzi wa kutaka shule za kitaifa zilipe karo ya shule kupitia kwa mfumo wa E-Citizen unaendelea kuzua maoni mbalimbali, huku shirika la elimu bora ambalo linashughulikia masuala ya elimu bora likijitokeza kuwatetea wazazi ambao hawalipi karo kwa kutumia pesa taslim.
Do not understand, for instance, that many of the parents are using very diverse modes of making those contributions in the form of fees to the schools. And I think the public have been exposed to such. We've seen cases where parents have arrived in school with goats, with bags of maize, potatoes and all that, and even firewood, and others have even come in to volunteer labor.
Na pia elimu bora tunasema E-Citizen itakuja kuwa the next big scandal in the country.
Huku wakikosoa sera za elimu, walitaka kuanzishwa kwa hazina maalum ya kitaifa ya elimu ambayo itahakikisha wanafunzi wote wanapata elimu ya msingi bila malipo na ya lazima, huku wakiimarisha upatikanaji wa elimu ya juu.
Demand that this regime consolidates all public bursary funds and depoliticize education financing. Public education should be for all, including the vulnerable children.
Despite the constitutional mandate for free and compulsory basic education, over 130 students out of the 1.4 who took the KCPE in 2023 cannot access Form 1 due to financial constraints.
Wanataka sera ya mpito ya 100% kuboreshwa ili kuhakikisha ubora wa elimu hauathiriwi.
The concentration is not on quality, it is on transition. And you're saying that when you lose focus and now you just start concentrating on the numbers that we are pushing all of them, then by the end of it all, we'll not be having people who have gone through school properly, who have acquired the knowledge, the skills, the attitude.
Out of the 899,443 students who took the KCSE in 2023, 48, a staggering 48,174 received a grade E, showing the quality of education is going down.
Kundi hilo pia lilikosoa serikali kwa ucheleweshwaji wa kutoa fedha za kufadhili shughuli za masomo shuleni.
Parliament allocated 628.6 billion to education in the current financial year. However, the regime failed to release 37% of capitation funds to schools in 2023.
Huku wakihoji mantiki ya kuziweka shule za junior secondary katika shule za msingi badala ya shule za upili, kundi hilo pia lililalamikia vikali uhaba wa walimu nchini kote.
Despite the regime's claim of hiring 37,000 teachers, their contractual terms were inequitable. Around 30,000 recruits were brought in as interns for 1 year, which was mysteriously extended for another 1 year.
Sarafina Robi, Darubini Wikendi.